Aseme sasa, kwa maana fahamuni wazi kuwa wowote watakaounganishwa pamoja kwa njia nyingine yoyote iliyo kinyume na neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na wala ndoa yao si halali. Naomba mlioko huko, kama yupo katikati yenu uko nje unaosema Lucas asifunge ndoa hii kwa sababu mimi ni mke wake na vielezo vyake ni hivi. Kama yupo anayesema Sifa asiunganishwe na Lucas kwa sababu ni mke wangu, vielezo ni hivi, tahadhari, maana najua ndoa hii ilitangazwa siku 14, ilitangazwa, na kama ikutangazwa basi ni ndoa ambayo ukilalamika ni batili. Anayepinga kwamba hawa wawili wasiolewe moja kwa simu wewe mwenzio, kama upo naomba usimame na utoe sauti kwa haraka, atakupa na kipaza sauti, useme asifunge ndoa hiyo, si halali kwako. Wengine mioyo sasa inadunda, akijitokeza
Hapo sasa, hapo sasa.
Na akijitokeza kweli, ndio kama umesema Sifa ni mke wa mtu, mimi ni kumuinua tu binti hapo hapo ambao anakuja kuolewa. Kama yuko tayari, labda tuazime shera, tunamvika na badala yake mahali baadaye. Sema nini? Narudia mara pili.
Rekodi watu
Kama upo mwanaume au mwanamke unasema msajili wa ndoa hii, tafadhali usipoteze muda, huyu asifunge ndoa maana mimi ni mke wake, mimi asifunge maana mimi ni mume wake. Kama upo, naomba kwa ujasiri kabisa, pita mbele hapa, nikupe na kinanda hiki, zuia. Naweza kama hata mchungaji ambaye asifunge huyu.
Eh.
Mimi kweli niwe kumfungisha ndoa. Narudia ya mwisho, utakayejitokeza badala hii, wewe una majungu na kukimbiza, na nimekuja na polisi huko pale.
Shazunguka.
Anayezuia, anayepinga, Sifa siolewe, mtoto wa Masanja sioe. Kama upo jitokeze kwa mara mwisho, na tupige makofi. Hakuna hata mmoja hayupo. Leo ninakwenda msajili wa ndoa kukamilisha mapenzi ya watu wawili waliokusudia kuoana kwa kibali na kwa taratibu za kimadhabahu, kwamba hayupo anayepinga, ila baadaye nitawauliza wao. Inawezekana hayupo anayepinga, lakini baadaye na wao huko ametoka anasema kwa namna hii tu kwenye uchumba imekuwa hivi na hivi, lakini hawa sidhani kama kuna mtu atajitokeza. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana Bwana Yesu. Baada ya hapo, kwa sababu hakuna anayepinga na hakuna anayezuia na hakuna anayehoji, ndoa hii ni halali ambayo utaifungisha. Nami sasa, kabla mambo mengine, ninawaruhusu maharusi wangu wakakae ili niendelee na yaliyo mbele yangu. Geuka kushoto kwenu, viti vyenu viko pale na mkakae.
Mwambie mjomba ajiandae tena, baba mkwe amekaza kucheza kuchosha, iwe furaha amani mambo yaende na mkoti wa mjomba tutanunua, kanga ya shangazi nayo iwepo kwenye Babu na bibi kabisa wasikose, wasikose, uongo nataka watu wote wawepo.
Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa. Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa. Tushaongea, tutajikabidhi kwa Mungu hata baada ya ndoa baby. Tushaongea mpaka kifo kije kitutenge.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana harusi Lucas Daudi, unakaribia kufanya uamuzi ulio safi na kiapo cha uaminifu kitakachokugharimu majukumu mazito ya kudumu. Mwanamke uliyemchagua sasa pamoja nawe katika mali zako na malkia wa nyumba yako, hakuna njia nyingine ambayo ingeweza kuweka upendo wake kwako. Achana na kufungamana na wa nyumbani kwao pamoja na uhusiano wa marafiki yoyote haya, ili kushiriki pamoja nawe furaha, huzuni, maisha pamoja nawe atakaa na kwa ajili yako ataishi. Bwana harusi, ulimpenda kwa sababu huyu alikuwa anakula vizuri, ana ibada nzuri, tena alikuwa ni mwana praise, lakini kwenye kikundi cha maombi alikuwemo, tena huyu alikuwa anamtegemeza vizuri na mchungaji. Sasa nasema bana, nisikilize mwanamke, Sifa, nawe pia utaingia katika majukumu mazito, utaingia katika majukumu mazito. Kwa baba kule ulikuwa unakula chakula cha kule mpaka wanunue wakupe ndio ukanunue, na unaingia katika majukumu mazito. Shauri yako. Yeye anayekwenda kukuoa anatazamia kutoka kwako faraja wakati wa majaribu. Tabasamu yako na iwe kama siku iliyong'aa kwake, sauti yako iwe kama muziki mtamu. Juhudi na iwe utajiri wake, midomo yako iwe mashauri wake asiyeshindwa katika mahakama ya mbinguni. Sawa mpendwa, majukumu mazito. Mwenzako yuko kufunga kule, amerudi, moyo umekwisha, wewe ndio kwanza kama kwanza. Ukacha mboga, ukacha nini, hata binzari, ukacha hata pilipili, wala maji ya mkaa. Amen. Naomba tukae. Naomba tukae. Naomba tukae. Asante. Bwana Lucas, nimetangulia kusema na wewe una majukumu mazito, lakini na mpenzi wako pia ana majukumu mazito. Nafikiri kabisa huko mliko mlikuwa na wachungaji, mama mchungaji na mchungaji, lakini inawezekana na wewe sasa unaenda kubeba huduma ya kuwa mchungaji, ataitwa mama mchungaji. Lakini utakapoitwa mchungaji, una baba mchungaji ambaye wewe alikuwa anakulisha, anakutunza, anakuonya, anakukaribia, anakuombea.
Hata ulipoona kwamba sasa unatimiza ile kusudi la Biblia, nikiona mwili unawaka tamaa, heri nioe. Manake cha kwanza, sio ukaweka akili yako kwenye nyumba yako bila kuweka kwa mchungaji wako. Kila utakaoliona, utakaolitambua, umefanikiwa, umepungukiwa, unahitaji kutoka, unahitaji kufanya chochote, ninakushauri usifanye chochote bila baba yako nyuma. Hata ungeliinuka, unavaa suti sana, una makocha yaliyozidi mchungaji wako, kwako na magari, kama una mawili gawa moja kwa baba yako. Kama ni moja hilo hilo, basi tangulia wewe mchungaji, nimchukue nimpeleke kanisani, au nitangulie wewe nikupeleke kwako, lakini kamchukue baba yako. Utafanikiwa zaidi ya kufanikiwa. Lakini naomba tuangalie maneno ya Mungu wapendwa, kabla sijaenda kuendelea na lile jukumu ambalo lipo katikati yetu, kwa sababu hao watu sasa hivi wanaona nawachelewesha. Sio kwamba wao ndio wamenichelewesha, wao wanaona mimi nawachelewesha. Hapa wanaona natamani sasa hivi niseme ibada imeisha, na unaweza ukashangaa na kurupuka pale na kuondoka. Tepeka na utaenda kulivalishia nyumbani. Lakini mwanamke hivi sasa anawaza tu sasa hivi, sufuria kimoja nimekiacha kule, nitakifuata kesho kesho tu nikaongezee ndani. Na kesho mimi nikilala sitaamka mapema, nitapumzika mpaka saa 4 za asubuhi, nimalizie kwa usingizi na akili ziko imechoka. Hapa tutoke mapema mpendwa. Asifiwe sana Bwana Yesu. Lakini wakati nazungumza haya, tusome kitabu cha Mithali 30:31. Kitabu cha Mithali 30:31. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ninapowaona leo nafundisha ndoa ya watu walio wazima. Kama ningekuwa nafundisha ndoa ya vijana wadogo, nilikuwa nacho cha kuzungumza sana. Lakini nazungumza kwa sababu hawa nazungumza na watu ambao ni watu wazima. Huko walikotoka inawezekana kila mmoja akaumizwa. Sawa sawa. Hawa wawili unavyowaona leo, kila mmoja anatamani apate faraja isiyo ya kawaida. Huko alikotoka wote wana majeraha, wana vidonda na havijapona. Inawezekana wewe huko bado una vidonda katika ndoa yako hujapona, leo utapona. Tusome kuanzia mstari wa 31. Soma kwenye Biblia, naomba soma tu.
Jimbi aendaye
Mchungaji, beba wewe mwenyewe Biblia. Mimi macho ya kizee hayaoni Biblia. Macho ya kizee. Macho yamezeeka. Nywele zimezeeka, si unaziona zimekuwa nyeupe. Beba sasa, kaa nayo pembeni. Asante. Karibu. Karibu. Mithali 30 mstari wa 31.
Mithali 30 mstari wa 31.
Biblia inasema hivi.
Tasoma.
Amina.
Jimbi aendaye
Jimbi.
Mithali 30 mstari wa 31.
Jimbi.
Oh,
Jimbi aendaye.
Sasa mnaweza kushangaa na askofu wangu.
yes.
Karibu. Kumbe na wewe uone kama mimi.
Ni jimbi hivyo hivyo
Jimbi
aendaye tama. Nimekosea hiyo kitabu. Methali.
Sawa. Macho wote tunafanana. 31:30. Karibu.
Yeye.
Mithali sura ya 31 mstari wa 30.
Unasema nini?
Upendeleo hudanganya
Upendeleo hudanganya. Unadanganyaje? Nitakwambia pole pole.
na uzuri ni ubatili,
Uzuri ni ubatili.
bali mwanamke amchaye Bwana
Mwanamke anayeweza kumcha Bwana, anamtafuta Mungu,
ndiye atakayesifiwa.
ndiye atakayesifiwa.
Amen. Mpe mapato ya mikono yake
Mpe mapato ya mikono yako. Endelea.
Na matendo yake ya msifu malangoni.
Na matendo yake Mungu na ya kwako yawe na sifa nzuri malangoni unapoishi. Asante. Nisikilize. Mara nyingi wanadamu hasa wa Tanzania, sijajua na maeneo mengine, hawezi kuolewa na mwanaume asiye mzuri, asiye na chumba, asiye na godoro, asiye na sabufa, asiye na TV, asiye na gari, asiye na vitu vyote ambavyo vina sifa. Cha kwanza anaanza uzuri. Na mwanamke na mwanaume naye pia anamtafuta mwanamke aliye mzuri, anayejua kuvaa vimini na kama ni